Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa amewaagiza wakuu wa mikoa nchini kuwachukulia hatua wakurugenzi na waajiri wote waliohusika kulipa mishahara hewa kwa watumishi ambao hawakuwa kazini pamoja na wale waliofariki dunia. Akiwa katika siku yake ya kwanza ziara ya siku 2 mkoani Lindi, waziri mkuu ametoa agizo hilo kufuatia taarifa ya mkuu wa mkoa wa Lindi Godfrey Zambi kueleza kuwa mkoa huo wa Lindi ni miongoni mwa mikoa iliyobainika kuwa na wafanyakazi hewa 57, wakiwemo saba waliofariki dunia lakini wakiwa kwenye orodha ya mishahara.
Nilishirikiana sana na rasi wangu pamoja na sekretarieti ya mkoa, tukashirikisha wilaya, tulifanya kazi ambayo tunaamini bado tunapaswa kuendelea kuifanya. Lakini katika kipindi hicho, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tulibaini wafanyakazi watoro 57 na tulishapeleka taarifa tayari, tulishaikabidhi. Na tulibaini pia wafanyakazi waliokuwa kwenye payroll ambao walikuwa wamestaafu, wamekufa saba. 57 ni watoro, lakini ambao yani walishakufa, walishastaafu, lakini wao kwenye payroll jumla yao walikuwa saba. Tutakupa mchanganuo wake vizuri, lakini walikuwa saba ambao walistaafu na wamekufa, na wengine walishaachishwa kazi au na kesi za muda mrefu mahakamani. Sasa mchanganuo wake na lakini 57 ndio hao walikuwa, na jumla ya pesa ambazo zilikuwa zimepotea katika kipindi cha mwezi mmoja tu ambao ulikuwa kama benchmark walikuwa karibu shilingi milioni 36.
Watoe tamko la nini mfanye sasa. Mmefanya uhakiki, mmejiridhisha kwamba hawa ndio ambao walikuwa wanalipwa fedha serikali wakiwa hawapo kazini. Jukumu lenu sasa ni nani alisababisha hilo na kuchukua hatua. Si lazima mpate maelekezo kutoka kwa rais au makamu wa rais au waziri mkuu ya nini mfanye. Tunatarajia kusikia mmechukua hatua gani dhidi ya watumishi wa serikali waliokuwa wanasaidia kupoteza fedha, tena kwa makusudi, wakijua kwamba kwenye utumishi mtumishi kama hayuko kazini kwa zaidi ya siku 5 anatakiwa achukuliwe hatua, tena ya kufukuzwa kazi.